17 Junior Stars. Tuanze mwanzo kwa kuipa familia ya Sammy Omollo Pamzo
Ya Pamzo, kweli kweli kweli.
Pamzo.
rambirambi, kampoteza mkewe.
Ah, ndio.
Tupo
Pole sana.
Naam.
pamoja naye, sio kipindi hiki kigumu cha msiba.
Naam. Kweli. Mimi kwanza nachukua fursa hii kumpa pole rafiki yangu Sammy Omollo. Manake mkewe pia alikuwa rafiki yangu. Alikuwa mchezaji hapo awali na alikuwa mtu mchangamfu sana. Lakini chini ya miezi minne mitano hivi Pamzo amekuwa akinieleza kwamba mkewe amekuwa akiugua, na hii leo asubuhi aliweza kunijuza kwamba tumempoteza mkewe, na basi familia nzima ya Omollo wakiwa pamoja na Nyanges ambaye ni ndugu yake ambaye yuko nje ya nchi na wanawe mwanawe wa kike na mwanawe wa kiume, tunawapa pole kwa
Naam.
Pole sana.
kupoteza mama mzazi.
Tunaweza tukakimya labda sekunde 5.
Ndio.
Ya, hizi ni za studio ni 5, lakini huko viwanjani itakuwa ni dakika 1, sio?
Moja, ndio.
Maviatu manjumu. Tuko pamoja naye gentleman, na jana tukizungumza naye unakumbuka garini Arocho baada ya kipindi.
Ndio.
Sasa tuanzie hapo hapo Arocho, under 17. Vijana wetu kule Ethiopia tulipigwa nusu finali na vijana kutoka Tanzania.
Naam.
Sasa tunacheza kesho saa 6 na Ethiopia ambayo ilitupiga hatua ya makundi.
Ndio.
Tunahitaji ushindi wote ule twende AFCON under 17.
Naam.
Hivi Okidi, tutamsikiliza Okidi amezungumza, lakini wewe unazungumziaje hivi vijana tangu ameanza ya mashindano? Tulianza na sare unakumbuka, dhidi ya Somalia, alafu tukawapiga Sudan Kusini, Ethiopia ikatulima, tukacheza na Rwanda.
Ndio. Sudan Kusini, ndio. Naam.
Vijana unazungumziaje
Mimi kwa mtizamo wangu, kwanza kongole kwa vijana walivyocheza mpaka hapa.
kufika nusu finali?
Na pili, nimekuwa na shida na vile kikosi hichi kiliweza kuwekwa pamoja. Kwanza tulikaa kwa muda mfupi sana. Ukiangalia kitu kama Tanzania, wana ligi ambayo ni msimu mzima ambayo inapatia hawa vijana nafasi ya kuweza kuelewana. Mwangalie Mganda juzi katika michuano ya ulimwengu katika vijana wasiozidi wa miaka 20, uliona kwamba Mganda alitamba sana. Na hii inaonekana kwa sababu pia wao wana ligi. Kwa upande wa timu ya Kenya na isuta,
Na Uganda unaozungumzia ndo mabingwa wa CECAFA.
ndio.
Naam.
Nataka kuisuta sana shirikisho. Jamani, isiwe ni event. Timu hii iliwekwa pamoja sijui chini ya wiki 2 ama 3.
Mimi niliona kama wiki na ikasafiri.
Ndio.
Ilikuwa time kidogo sana.
So kitu inafaa tufanye, shirikisho inafaa ianze ligi ya vijana wachanga. Ndio maana wakati tukiwa na michuano kama hii hakuna kuharakisha. Wewe angalia vile Mtanzania alivyotutafuna. Chini ya dakika 17 Mtanzania alikuwa ametupiga mabao mawili. Mimi ilinigusa sana na bado na imani. Yote 9 10 na imani kwamba tutamfunga Mwabeshi licha ya kwamba alitufunga katika mechi ya makundi, na tutakuwa timu ya 3 kufuzu kucheza AFCON ya vijana mwakani.
Kwa hiyo tuna imani na matarajio makubwa kwamba tutafanya vizuri na tuitumie, maanake ni fainali ile. Katela ni fainali kwa sababu gani? Hawa tayari walitupiga hatua ya makundi, tayari tumejifunza.
Yeah.
Wasiwasi wangu ni kwamba huenda mashabiki wa Ethiopia wakajitokeza kwa wingi kesho kuisukuma timu yao wakijua ni nafasi ya kufuzu AFCON, na haswa vijana wetu, unazungumzia under 17, huenda ikawaathiri kama mashabiki watajitokeza wengi wa Ethiopia.
Yeah. Yeah, sure. Unajua kitu cha kwanza hii team hawajakuwa wamekaa pamoja sana. So sinking in hakuna. Ile kuelewana sinking in imekosa. Ile kuna wachezaji watatu walitolewa wakiwa Ethiopia, wengine wakaletwa. Kumekuwa na, wacha niseme kitu kama politics kwa hiyo timu. And the fact that Ethiopia ilitupiga, kwa hivyo wanajua game yetu ambayo wanaweza katuwai nayo. So I believe coach kidogo kesho technically aweze kuchangamka ili tuweze kupiga Ethiopia, tuweze kuwai. But now vile na support vile Arocho anasema at least there should be a league. At least there should be a league ya vijana under 17. Wacha nikupatie mfano. Ungeangalia kitambo Mathare United, Maisa, kulikuwa na ligi, kulikuwa na ligi under 16, under 14. Manake kitambo Mathare ilikuwa inatamba sana because kulikuwa na hizi leagues.
Youth team na youth team.
Yes, youth teams, yeah. So ulikuwa unapata before uingie kwa hii team watu wamecheza pamoja, wamejuana kwa sana. But I believe Harambee Stars, we wish them all the best. Na coach pia maybe kwa mistakes ambazo tulifanya facing Ethiopia, maybe kesho ataweza
Hivyo that one.
ataweza kurekebisha.
Na leo pole ni kwa sababu ya hiki kinywaji cha Steam. Nilisahau kukuambia kwamba you are looking good as always.
Ah, thank you.
Looking good as always. These two guys, they can't see, the two blind men.
Nafasi gani unawapa under 17 kwa Landa?
Mi under 17 kuna mkataba wakati nilipokuwa kule Rabat Morocco, haswa pale complex ya Mohamed wa sita, mfalme wao, kuna mkataba niliambiwa kwamba FKF pamoja na Royal Moroccan Federation wamesahihisha ama wameandikisha kandarasi ama mkataba baina ya Kenya na Morocco ili waweze kupata.
Naam.